Tazama, Meja Christopher Ifekandu Okibo, mwandishi aliyesusa tuzo, mwalimu, mkutubi, mwanajeshi na mvuta bangi aliyezika kipawa chake vitani. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Safari yangu ilianzia Dodoma. Karibu kaka, mimi naitwa Mary, nikusaidie nini sijui? Mary aliniuliza. Nikamwambia asante sana. Mimi ninaitwa Volda bin Baijuka. Ninatoka Dar es Salaam. Nahitaji kuonana na mkurugenzi. Yaani nilijibu jawabu refu sana, tena kwa ukakamavu zaidi, kiasi cha kutikisa nguzo za moyo wa Mary pale mapokezi. Mary akaniuliza tena, Volda, ulisema umetokea Dar es Salaam, ni sehemu gani? Nikamwambia ndiyo, nipo Mivinjeni, Dar es Salaam Mivinjeni. Na vipi kuhusu wewe Mary, unatokea wapi? Akaniambia anatokea Kinondoni Biafra. Wow, that's so good. Hivi Mary, unafahamu kwa nini eneo hilo likaitwa Biafra? Alichonijibu, sijui kabisa Volda. Nilicheka sana, lakini akanihudumia vizuri tu, ila tuyawache hayo. Twende kwa Bwana Christopher Ifekandu Okibo. Ni vita vya Biafra ndivyo vilivyoondoka na uhai wa Bwana Christopher Ifekandu Okibo huko nchini Nigeria. Christopher alipata pigo kali la kombora, tena ilikuwa ni kombora la kushtukiza ambalo lilifyatuliwa na wanajeshi wa kamandi ya anga nchini Nigeria ndani ya mapigano ya Biafra. Haijulikani ni sababu gani ilimvuta Christopher kuingia kikosini na kupata mafunzo na kisha kuingia vitani. Hata baadhi ya miswada yake kadhaa iliangamizwa na wanajeshi. Kipawa chake cha uandishi kikakoma hapo. Christopher Ifekandu Okibo alizaliwa nchini Nigeria tarehe 16 Agosti mwaka 1932 katika mji wa Onitsha ndani ya jimbo la Anambra. Katika maisha ya kitaaluma alikuwa ni mshairi, mwalimu na mkutubi. Christopher Ifekandu Okibo anafikiriwa kuwa ni mshairi mahiri sana enzi za ukoloni, na pia anafikiriwa kuwa ni mmoja kati ya waandishi mahiri sana wa karne ya 20. Christopher aliiva sana katika fani hizo. Baba yake alikuwa ni mwalimu katika shule ya kanisa Katoliki nchini humo wakati wa utawala wa Mwingereza. Christopher hakuwa na budi kufuata mkondo wa mzee katika imani ya Katoliki, lakini asili ni asili tu. Miaka kadhaa baadaye, Christopher alijisemea kuwa ameitwa na miungu ya babu zake ili afuate imani ya babu yake. Babu yake alikuwa ni kiongozi wa imani ya jadi katika kitongoji cha Idoto kwa mujibu wa imani ya kabila la Waibo. Idoto ni mahali palipokuwa na mto ambao una jina hilo la Idoto, na maji ya mto huo yaliheshimika sana na kufikiriwa kuwa ni mungu wa eneo hilo. Yaani maji kuwa mungu ni imani tu, kama vile imani ya Wayunani wa kale walivyomfananisha mungu Phanos kuwa ana umbo la beberu, yani mbuzi dume. Wayunani hao walimheshimu sana Phanos kuwa ni mlinzi wa misitu. Ukienda kuwinda kwa imani, muombe mungu huyo, utapata kitoweo kizuri sana. Basi Nigeria ikimuomba mungu Idoto kwamba watu wakivua samaki kwenye mto huo tutawanyoshea vidole kuwa eti ni washirikina. Wakati huo huenda tukaona kuwa ni halali kabisa kwetu kumuomba mungu Sakas aliyefikiriwa kufanana na mamba kwa mujibu wa imani ya Wayunani wa kale. Kwao mungu Sokas ni mlinzi wa mito, Pengine ukienda kuvua samaki, basi Mungu huyo atakujalia kitoweo kizuri sana. Moja kati ya mashairi aliyopata kuandika Christopher Ifekandu Okigbo ni shairi ambalo alikuwa akimsifia Mungu Idoto kuwa ni mlinzi wake na mlezi wake pia. Jina la shairi hilo ni Heaven's Gate. Alilitoa mwaka 1962. Aliwahi kusema, "Before you Mother Idoto, neck I stand." Yani ni wazi kuwa tunapokuwa watoto hatuoni aibu na wala hatuelewi chochote kile pale tunapokuwa bila ya nguo. Mama ndiye anayejua yote hayo. Tunasimama bila ya nguo, tukilelewa kwa kanuni mbalimbali mbali muhimu. Lakini nzige wakaja wakavamia mazao muhimu na kusema kwamba hayatufai. Nzige wakaleta magunia mengi sana ya mazao ambayo waliona yanaweza kutufaa. Taratibu tukaanza kutelekeza mashamba yetu yaliyokuwa yakitoa chakula tele bila njaa kutukuta. Na pia katika shairi lake lenye jina la Distance ambalo alitoa mwaka 1964, Christopher anajipa nguvu zaidi ya kurejea katika imani ya babu yake. Sasa unadhani baba angesema nini wakati kijana amekuwa na anaamua kurejea kwenye mashamba yale yale yaliyovamiwa na nzige na kuchoma moto mazao yote yaliyokuwemo, kisha kuleta magunia mengine ya chakula bora, ya kwamba ndicho chakula chenye mlo kamili. Christopher katika shairi hilo anasema, "I am the sole witness to my home coming." Familia yao ilipata malezi ambayo mzee Ifekandu aliona kwamba yanaweza kufaa, licha ya baadaye Christopher kuwa mpinzani katika baadhi ya kanuni. Pius Ifekandu Okigbo ambaye ni kaka yake na Christopher ni mmoja kati ya watu waliomchochea Christopher kuwa na kichwa imara zaidi. Ama kweli uchochezi una sura nyingi sana na una madhumuni ya namna mbali mbali. Kaka ni kaka tu, hata awe mbali kiasi gani, atabaki kuwa ni kaka yako daima. Pius Ifekandu Okigbo alisoma masomo ya uchumi na ndiye balozi wa kwanza wa Nigeria katika European Economic Commission. Christopher alihitimu katika chuo cha kati cha Umuahia miaka miwili baada ya umashuhuri wa Chinua Achebe kupamba moto zaidi. Mwaka uliofuata alijiunga na chuo kikuu cha Ibadan kwa masomo ya udaktari. Katika masomo hayo Christopher aliamua kuyaacha mwaka wa pili tu chuoni hapo na kuingia masomo ya sanaa. Akawa mpiga kinanda mzuri sana. Akahitimu mwaka 1956. Wakati huo ukihitimu, basi huzunguki na bahasha ya vyeti, alafu leso mkononi kufuta jasho, unatafuta ajira. Yaani ajira ili kufuata popote ulipo, hata kama ukijificha itakufuata huko huko. Basi baada ya kuhitimu, Christopher Ifekandu Okigbo akaajiriwa na kampuni ya tumbaku. Baada ya mkataba kuisha, akaajiriwa na kampuni ya Muungano wa Afrika. Huenda walijua ana madini muhimu sana kichwani. Sehemu ya tatu ikawa ni shule ya Fiditi, shule maalumu kwa ajili ya lugha. Katika shule hiyo Christopher aliajiriwa kama mwalimu wa lugha ya Kilatini. Baada ya kufanya kazi shuleni hapo kwa ubora wenye afya njema, Christopher akaajiriwa kama mkutubi katika chuo kikuu cha Nigeria huko mjini Nsukka. Akiwa mkutubi chuoni hapo, Christopher alifanikiwa kuanzisha chama cha Umoja wa Waandishi wa Afrika. Hapa kwetu Tanzania tunao Uwaridi Official, jambo jema sana kwa manufaa ya fasihi na nchi yote kwa ujumla. Kuajiriwa kwake kuwa mkutubi ndiko ambako kulimfanya kung'amua kipawa chake cha uandishi. Akiwa mkutubi alianza kuchapisha kazi zake katika majarida mbalimbali, likiwemo jarida la Black Orpheus. Ni jarida la kitaaluma lililokuwa na lengo la kuchapisha na kukusanya kazi za waandishi wa Afrika na waandishi wa Marekani wenye asili ya Afrika.
Bwana Christopher pengine anaweza kufikiriwa kuwa ni mtukutu au msumbufu sana. Alisukumwa sana na kuupenda Uafrika. Ilifikia hatua alikuwa haoni umuhimu wowote wa kuchanganyika na Wamarekani wenye asili ya Afrika. Pengine hilo ndilo jawabu la kitabu cha Profesa Joseph Mbele katika kitabu chake cha kutofautiana kwa utamaduni kati ya Waafrika wazawa na Waafrika wa Marekani. Christopher aliamini kwamba neno Negro halifai kabisa. Alifikia hatua ya kususa tuzo aliyotunukiwa ya kuwa mwandishi bora mweusi. Kilichomfanya asuse ni matumizi ya neno Negro katika tuzo hiyo ya mwaka 1966 iliitwa World Festival of Negro Art. Sherehe ya kukabidhiwa tuzo hiyo ilifanyika mjini Dakar kule Senegal. Alipotajwa kuwa ni mshindi, alifika mbele na kuikataa tuzo hiyo. Akasema hakuna kitu kinachoitwa Negro wala mshairi mweusi. Hakupenda tu ule utengano wa mweusi na mweupe, kama mashindano washindane wote bila kutenga shindano maalumu kwa ajili ya weusi na shindano lingine liwe maalumu kwa ajili ya weupe. Basi mwaka 1963 Christopher aliondoka mjini Nsukka na kwenda kuwa mwakilishi wa Afrika Magharibi katika maktaba ya chuo kikuu cha Cambridge huko Ibadan. Nafasi hiyo ilikuwa inamlazimu mwakilishi kusafiri mara kwa mara na kwenda Uingereza. Akawa ni mwanachama wa klabu ya vitabu iliyoitwa Mbari Literary Club. Sasa leo tunayo klabu ya vitabu ya Kibakwe chini ya Dr. Manywele, Bwana Mtalaze Dickson. Fursa muhimu sana kwa uhai wa fasihi na kuchota maarifa. Pongezi nyingi sana ziende kwake. Bila shaka miaka kadhaa ijayo wana Kibakwe watampeleka tu bungeni. Najua, lakini wacha hilo. Christopher akiwa na Mbari Literary Club alifanikiwa kutoa vitabu vitano. Cha kwanza kinaitwa Limits, alikitoa mwaka 1964. Silence akatoa mwaka 1964 na Dance of the Painted Maidens alikitoa mwaka 1964 vile vile. Akaja akatoa Path of Thunder mwaka 1965. Chapa ya pili akamalizia mwaka 1967 na Lament of the Mask mwaka 1965. Christopher Ifekandu Okigbo angelikuwa sasa angeliambiwa kuwa amepitiwa na pepo, tena anahitaji kuombewa ili pepo likimbie. Yaani mtu aliyetulia na mwenye kisomo kuingia vitani ghafla ni taharuki ubongoni mwa wengi sana, kutaka kujua majawabu ya sababu kuu ya mtu kama huyo kuingia vitani ghafla namna ile. Christopher angelikuwa ni Muislamu basi pengine angetajwa kuwa ni gaidi, ingawa siyo lengo la makala hii. Sasa kwa nini angetajwa kuwa ni gaidi kama angelikuwa ni Muislamu? Ni mazoea tu yaliyojengewa kuta zing'aazo na kuwekwa spika ndani yake, spika ambazo zinatoa sauti kubwa sana kwa walimwengu kuwa mpiganaji wa Kiislamu ni gaidi, ilhali wapo wapiganaji wengine wengi sana ambao sio Waislamu, ila ni nadra sana kutajwa kuwa ni magaidi. Na hivyo wengine wanajificha kwenye majina ya Kiislamu huku wakiwa sio Waislamu kabisa. Lengo watekeleze tu mashambulizi, alafu ulimwengu utangaziwe kuwa Waislamu ndiyo magaidi. Ingawa inaweza kuwa ni hivyo, lakini uongo ni mwingi sana. Ila tuyawache hayo. Ukiletewa mboga ya kisambu mezani, halafu ukagundua kuwa kina chumvi nyingi, mfahamishe mpishi kwa ungwana sana, ila sio kutangaza kuwa kisambu ni mboga mbaya sana. Utakosa kukila tena bure ukiletewa mezani na kopo la chumvi ili utie wewe mwenyewe. Bwana Christopher Ifekandu Okigbo, wakati Nigeria ikiwa katika hali mbaya, yani mwaka 1966, alikuwa akiishi mjini Ibadan.
Na baadaye akahamia mashariki mwa Nigeria, huko akiusoma mchezo tu unavyoendelea. Yeye alisubiria matokeo ya madai ya Biafra kuwa taifa huru. Akiwa anaishi mjini Enugu, alifanya kazi pamoja na Chinua Achebe na walifaulu kufungua maktaba iliyoitwa Citadel. Mshike mshike wa kudai Biafra kuwa taifa huru ulipamba moto sana. Christopher Ifekandu Okigbo ghafla akaamua kujiunga na jeshi la Biafra. Baada ya kupata mafunzo ya kuwa mwanajeshi kamili, Ifekandu akaangukiwa na cheo na kuwa meja. Sasa akawa ni Meja Christopher Ifekandu Okigbo, tayari kuipigania Biafra. Bangi pia ilihusika ili kuongeza mzuka wa kupigana. Christopher akawa na kiko maalumu kabisa kwa ajili ya bangi, kama ilivyokuwa kwa Foday Sankoh, mwanajeshi aliyejitenga kutoka jeshi la Sierra Leone na kuunda kundi lake la RUF, yani Revolutionary United Front. Nenda kaitazame filamu ya The Blood Diamond, utaona hilo ndani yake. Bangi ikampa Christopher Ifekandu Okigbo mzuka mkubwa sana wa kupigana, lakini baadaye alizimishwa ghafla tu na kombora moja. Mshike mshike ukaendelea. Hata sasa wapo wanaodai Biafra iwe huru. Basi Christopher katika moja mapambano aliyopigana dhidi ya jeshi la serikali alipata pigo la ghafla kutoka angani kwenda ardhini. Kwa mujibu wa kitabu cha Combat Attack, Tactics and Maneuvering, mapigano ya askari wa kamandi ya anga yanaweza kuwa ya AAC au AGC, yani Air to Air Combat au Air to Ground Combat. Mara nyingi AGC hutumika zaidi. Hivyo Christopher Ifekandu alikumbwa na pigo la AGC, yani Air to Ground Combat, shambulizi la kushtukiza lililofanywa na wanajeshi wa serikali ya Nigeria. Kwa kuwa alikuwa ni kiongozi wa jeshi la Biafra, wanajeshi walienda kuangamiza makazi yake mjini Enugu. Maandiko yake mengi sana yaliangamizwa na wanajeshi hao wa jeshi la serikali. Baadhi ya kazi zake zilipona na zikarifishwa kwa binti yake ambaye anaitwa Obiageli Christopher Okigbo, ambaye alianzisha taasisi maalumu kwa ajili ya baba yake. Taasisi hiyo huitwa Christopher Okigbo Foundation. Ilianzishwa mwaka 2005. Machapisho yaliyopona ya Christopher Ifekandu yalihakikiwa na Profesa Chukwuma Azuonye, mwalimu wa fasihi ya Afrika wa chuo kikuu cha Massachusetts Amherst huko Boston. Katika machapisho hayo, Christopher Ifekandu Okigbo alikuwa ametunga na kuandika wimbo wa taifa la Biafra endapo lingekuwa huru. Machapisho ya Christopher Ifekandu Okigbo yalikuwa ni kivutio kikubwa sana, hata kupewa sifa nyingi sana katika kitabu cha Towards the Decolonization of African Literature. Elegy for Alto ni shairi la mwisho kabisa la Christopher Ifekandu Okigbo katika kitabu chake cha Path of Thunder. Ni shairi maarufu sana ambalo sasa limepachikwa jina lingine na kuitwa The Last Testament, ambalo linafikiriwa kuwa mwandishi alitabiri kifo chake. Kazi zake zimekuwa ni kivutio kikubwa sana nchini Nigeria. Hivyo umahiri wa kipawa chake cha uandishi ulizimishwa ghafla tu na wanajeshi wenzake. Wote ni wa taifa moja, lakini vikosi tofauti vyenye malengo tofauti kwa manufaa tofauti. Yaani ni hivyo, ni ajabu sana. Lakini nikienda tena Dodoma, nitamsimulia Mary vizuri sana kuwa Biafra ni nini. Na wakati namsimulia, nitamwambia Mary tuwe wawili tu peke yetu ili anisikie vizuri sana. Yaani sijui hata ni nani alitunga jina la mtaa ule kule Kinondoni, labda kwa hisani ya wanajeshi wa Nigeria walioasisi kambi ya Nachingwea. Lakini tuyawache hayo, maana yana wenyewe. Christopher alifariki mwaka 1967 Akiwa na umri wa miaka 35 baada ya shambulizi la angani ambalo lilifanywa na wanajeshi wa kamandi ya anga huko Nigeria. Hivyo kizazi cha karne hii ya 21 kinapaswa kusonga mbele na fasihi. Hapa kwetu Kiswahili ni muhimu sana, bila kuathiri umuhimu wa lugha zingine, ili baadaye tuweze kujadili kazi za waandishi wetu wengi sana. Tumpige chini Shaaban Robert. Pengine Christopher Ifekandu Okigbo amepigwa chini na akina Chimamanda Ngozi Adichie, ila sio kwa heka heka zile za Christopher, haswa ukiandika kitabu kisichowapendeza wafalme. Lakini uandishi uendelee jamani. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.